Ungejua kenye nimefanya hata ungeenda hata ningekufanyia hivi. Hebu ujiweke kwa viatu zangu.
Siwezi toshea.
Huwezi toshea juu
Unaongea na madharau bro, si fiti.
Huwezi jua.
Siwezi toshea viatu zako shwari walai.
Huwezi jua. Lakini kenye nimereza kuna mwanaume kama huyu ni Mwita madharau ya wanaume.
No need ya kupigana.
Kai.
Relax. Usilie.
Relax.
It's okay. Kanga maisha yake akijipanga.
Kuja na yeye ndio ajiende akienda.
Mimi nimekaa 2 years Saudi Arabia, sina mwanaume.
Anaenda wapi?
Wewe uko hapo unabadilisha mawili zako, si ndio?
Eri wewe, mimi nimejua jana. Nimejua jana unakuja.
Ulijua jana na mbona hujai kuambia? Na unaona mbona hujai muuliza endangi job?
Nimejua jana.
I don't want peace. I want problems always.
Ni utawagonga, ona hawa.
Sasa si ndo babe, sasa ni nini shwari?
Hey.
Babe.
Baby ya nini?
Lakini mbona mtaka kumdisappoint?
Baby ya nini?
Sasa mngefanya kwa nyumba huko basi.
Wewe unajua vile kazi nilikuwa nafanya huko? Kuchenjia guka diaper.
Director, mlika vizuri.
Wewe unajua kenye nilikuwa nafanya? Juu kai tuna maisha mzuri.
Eh, lakini sasa unajua decision ni ya mtu. Mimi naamua mwenye nitakuwa naye.
Decision sasa ilikuwa ni mimi
Eh.
Kama ulimuweza
unitumie, si ndio? Ilikuwa ni mimi unitumie, eh?
Sasa mtu hawezi kataa pesa ya bure. Sasa kama ni pesa tumekula, tumeenjoy, si ndio?
Like mbona na feel ni pesa ya bure?
Ni pesa ya bure na mimi ninafanya kazi, nina change madaipa, ninaosha choo. We brother, wewe. Umejua utanichezea mimi, utanichezea mimi.
Ngoja, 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 ngoja. Bibi unaangalia nipigwe kiwa hapo jamani shwari.
hata kumshika hivyo, unakasirisha
Kai wewe.
Nyinyi mnashikana na mtu hapa hivi yani
huyu. Wewe feel hata wapengi kwa msana mwenzako.
Aki nasikia tu nigonge mtu magi anga go walk. Nitakugonga. Hebu kwanza cheni kujishikana mbele. Mbona hujai niambia?
Sasa mimi nilikuwa nakuja nimuonyeshe kama tayari niko na new catch.
Na ilikuwa ikwe tu leo siku yenye tunakuja.
Sasa kaenda wapi na hana nyumba?
Ilikuwa ikue leo. Ilikuwa ikue leo.
Ataenda wapi? 80%.
80%.
80%.
Eh.
20 imeenda wapi?
20.
Kuna mimi ama kuna Kate. Na pia nataka kujua vitu zangu yenye nilikuwa nikimpea nikiwa majuu ziko ama ziko. Hiyo ndo confirmation yenye nataka juu niko na hasira sana moyoni.
I understand by the way. Guys, natumai nyinyi mnaona by the way. Julius, simple question. Uko na yeye au hapana?
Nayo Kilimani. Pesa zangu ndo naishi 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 nayo Kilimani.
Mimi siwezi kutetea bro.
Naishi nayo Kilimani.
Mambo vipi? Natumai mko fiti watu wangu eh. Niko hapa na nani?
Kuna shi.
She. Na upande huu niko na nani?
Julius.
Julius. Guys, natumai mnakumbuka these two. Walikuwa kama ni couple, ni kama si couple. Nyinyi mlikuwa nini by the way?
Hata pia mimi sijui nikaa nimechanganyikiwa.
Hata wewe umechanganyikiwa.
Eh, lakini kitu kama tu umesema.
Okay. Haya, tulia tu hapo hapo. Naona hapa madamu wetu amejam kweli. Utapigwa my friend. Acha nikuwekee hii eh. Naomba, lakini usinipige kofi. Haya. So watu wangu kuna hii story ambayo tumekuwa tunafuatilia na hii ndio siku ya pili ya kufuatilia hii story. Na unajua ilikuwaje? Tulikuwa pale airport JKIA. Anaitwa She. Aliland kutoka Saudia. Imagine amefanya kazi for 2 years. Alafu kuna huyu jamaa hapa anaitwa Julius eh. Jamaa kumbe alikuwa anatumiwa kila kitu lakini akaamua acheze kama yeye. Unajua kuna ile unajipata unasema mimi huyu hawezi kuja saa hii huyo. Kitambo kuja nitakuwa nimekula kula. Maana bana anacheza hako tu yani anajiambia huyu. So watu wangu, She ameniita akaniambia by the HK mimi nataka nikutane na Julius. Ameniambia nataka kuconfirm vitu kadhaa. Na mimi nimesema ni sawa, nitapatikana. So when she called me nikamwambia okay, we can meet. So tuka agree tukuje wapi? Hapa kwenye tuko. Sitawaambia ni wapi lakini tuko somewhere, a place that's cool. Ni sisi tuko hapa lakini kuna ndege zinapita. So sio mbali sana na mahali penye watu wengi wanakuwa, si ndio?
Ndio.
So watu wangu fanya hivi, eh? Subscribe hapo hivyo alafu tuendelee. So Julius, nimekuita hapa kwa sababu sio mimi nataka kuongelesha.
Yes. Yeah.
Kwa sababu ni She anataka kuongelesha. Na kwanza nikupongeza kwa sababu umekuja bila yule demu yako, bila Kate. How do you feel like hivi peke yake?
Hey, bado nataka tu nijue ukweli juu the reason nimekuja hapa, nimekuja kujua ukweli. Either kwa hapa ama yuko, but mimi nimekuja kujua ukweli.
Okay.
Yeah.
So wewe unataka tu kujua ukweli. Ukweli gani by the way?
Nataka kujua ukweli kama kona mimi ama kona Kate. Na pia nataka kujua vitu zangu yenye nilikuwa nikimpea nikiwa majuu ziko ama ziko. Hiyo ndo confirmation yenye nataka juu niko na hasira sana moyoni.
I understand by the way. Guys, natumai nyinyi mnaona by the way. Julius, simple question. Uko na yeye au hapana?
Eh, niko na yeye.
Uko na yeye?
Eh.
Uko sure?
Sure.
She anasema uko na wewe. Sasa sijui unasemaje?
Simu yangu haipokei kutoka tutoke huko.
Ndio maana nimekuja nimekwambia akuja niambie mimi mwenyewe, unaona? Juu angekuwa anashika simu ingekuwa better. Juu ashiki simu zangu anaangalia na anakata. Sasa nataka kujua ukweli. Ni mimi uko na mimi ama uko na huyo msichana wako?
Msichana wangu si tuko kimoja.
Mko kimoja.
Eh, na nasema simu sishiki. Umepiga lini mara ya mwisho?
Simu tumepiga tangu nitoke hapo, umeshika simu yangu?
Maybe kama nimekuwa niko busy lakini kuna zenye nashika eh.
Busy. Busy, uko busy yani uko sadi kushika simu yangu, si ndio?
Sasa unajua sometimes network inaweza sumbua, inaweza piga ikapata inaingia lakini mimi sioni.
Na bora mimi nilikupigia ikaingia.
Wewe ulipiga na Safi, huyu alikuwa anapiga na Airtel.
Yako inaingia. Mimi Airtel na mimi nampigia online. Mimi hata sina di namba ya Airtel.
Maybe sijui ulitumia Airtel. Sure.
Sina namba ya Airtel. Uliona hata nimebuy Airtel.
Hiyo Airtel unasema alikuwa anatumia ni gani?
Airtel gani?
Mwisho sijui ni 49 ama ni ngapi.
Hiyo ni ya Safaricom. Kuna Airtel niandikishanga na Safaricom. Na hebu
I feel your pain. Bro, lakini hebu nikuulize tu swali moja.
Hebu niambie.
Mbona ukaamua tu kuja, yani mpenzi wako amekuja, mmekuwa mkidate all along. Na unajua vizuri amekuwa akifanya kazi ili at least mkuwe na life fit. But immediately anakuja, anakwambia mkuje airport, alafu unakuja na kama mtu. By the way, ako wapi huyo mtu wako?
Mtu wangu tu ni mtu wangu kweli?
Hiyo. So unajaribu kusema nini?
Babe, nataka uniambie ukweli.
Imagine umeitwa babe.
Uko na mimi ama uko na nani babe?
Hebu changamka bana. Pokea hii kitu isiende.
Nasema, hebu niambie unasema aje? Sasa unataka aje? Niambie unataka aje.
Babe, are you with me or not?
Babe, are you with her or not? No, I'm not your babe. She's your babe.
80%.
80%.
80%.
Eh, 20.
20 imeenda wapi?
20 si ni ile huko karibu na mimi sasa, si 20 imepotelea hapo hivyo. Si unaona iko mbali.
Yaani Julius, vitu zote yenye nimekufanyia surely. Vitu zote nimekufanyia kijana wenyewe. Yaani mimi nimeamua kukaa na wewe. Au hizo uoni zote. Bado unanipea 80% of your love, si ndio? Mimi nimekupea 100%. Nimekupea, I'm clothing you, giving you food, shelter. Unataka nini? Hebu niambie tu unataka nini surely? You look this like this because of me. Singeenda ni strain huko nje.
Sasa nikuulize aje?
Mi kenye naniuma unakuja na dem mbele yangu na introduce kama girlfriend. How?
Hapo ulifanya makosa by the way. Mbona ulikuja na dem airport?
Nikuja naye juu. Yeye ndo nimekuwa nikispend naye more time kuliko huyu, unaona?
But unamwambia hapa uko naye 80%.
So mimi more time yako, yani mimi more time yangu niende nikutafutie, si ndio?
80%.
Alafu wewe ndo ukuje.
80% sasa si hiyo ya kunifanya nikuwe venye niko saa hii. Hiyo 20 ni ile sasa yuko mbali, unaona?
So unamwambia nini ya kwamba uko naye unampenda kabisa?
Huyo? Eh, nampenda.
Ya ukweli.
Ya ukweli?
Yaani ya ukweli kabisa.
Hata pia mimi hapo siko sure ni aje.
Watu wangu, wacha niangalie kwanza kama director ananiita, sijui kama iko sawa. Ah, iko fine. Tuendelee. So umesema, amesema nini? Ya ukweli ama ya uongo? So unampenda ya ukweli. Ule dem yako wewe umesema umtaki tena.
Huyo. Hiyo ni kama ni 20% Yenye iko chini.
20%. So guys, before anything, amesema 20% Kate. Ule dem alikuja na airport. 80% she. Na from a distance naona kama ule mtu ni Kate anakuja, na vitu zangu. Yule pale. Can you see yule?
Yaani wewe bado umekuja na udem hapa.
She's coming.
Umekuja na udem hapa.
20% guys, the drama is almost knocking. Kate is coming. Jamaa ameanza kuzunguka bana. Nini?
Yani, bado unakuja na dem, si ndio?
Ulikuwa umesimama hivi. Kwa nini
Umemuita hapa kuja fanya nini?
Mbona umeita Kate huko? Na ni wewe umeitwa?
Hata sijui alijua aje by the way Kate. Sijui alijua aje.
Haya, she's almost here. In the next 0 seconds ako hapa.
Amekuja kufanya nini?
Kate. Si atakuja tu tutaongea, sijui hata pia.
Okay, amekuja kufanya nini?
Hakuja kuongea nini? Mimi nilikuita tuongee.
Naona ndo huyu. Haya. She's here.
Mimi nilikuita tuongee.
Director, Zoom. Haya. That is Kate.
Nilikuita tuongee, si ndio?
Ehe.
Amekuja kufanya nini?
Kate. Sasa uko fiti?
Poa kabisa.
HK hapa.
Ah, uko poa?
Naona umetembelea your person, your man, your future, your everything. Okay. Na wewe unamjua? Unamkumbuka vizuri sana.
Kabisa.
Naomba tusimame katikati yenu ndio ukigongo gongo vizuri kuja hapa.
Umekuja kufanya nini hapa? Umekuja kufanya nini?
Nataka nisimame hapa katikati.
Wewe sasa unataka nigonge?
Nilikuita.
Ah, sijasema ugonge, nimesema tu bahati mbaya.
Kwako. Nikuja kwa huyu.
Nikuja kwa huyu. Alikwambia ukama huko ama?
Umekuja kufanya nini? Nilikuita.
Hajasema hata mahali ameenda. Nasikia tu nimeona tu ametoka.
Na ukamfuata nyuma nyuma. Hey.
Yaani bado hata uko 100 au uko 100% uko na huyu. Nimemuita mimi nimuongeleshe, bado unamfuata nini?
Mbona hajasema kama ni wewe nakuja kuongelesha?
Laini zako ziko sawa kweli wewe msichana?
Ziko sawa kabisa. Wewe mbona unamuita?
Nimemuita to solve our issues. Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Issues gani hizo?
Umekuja kufanya nini hapa?
Issues gani hizo?
Na usinikoroge wewe dem.
Nimekuja mtu wangu. Hebu niache.
Usinikoroge.
Ngoja,
Usinikoroge.
Wacha,
msipigane, relax,
Sawa,
wacha, wacha, wacha.
tulieni, msipigane.
usinikoroge. Usinikoroge wewe.
Koroga nini?
Ninaongea, nimekuja kuongelesha huyu. Si nimekuja kukuongelesha.
Na si mimi nimekuja kuongea naye pia.
Tulie. Tujaribu kuelewana kidogo.
Sasa umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kwa mtu wangu.
Kwa mtu wako umekuja kufanya nini hapa?
We mtu wake amekuja kufanya nini hapa?
Yeah. Huyu maybe ananipenda sana na ni ile anataka kujua nimeenda wapi, naenda kufanya nini, kitu kama hiyo sasa.
Kate, Kate.
Maybe. Yeah.
Unajua kwamba unapendwa 20% na huyu jamaa.
20.
Mimi nimesema 20.
20%.
Ah, sijasema kitu kama 20.
Umesema 20?
Sijasema 20. Sijasema 20.
Umesikia ngapi?
Hebu sema.
Ah, huyu nimesema sikia.
Hebu rudia kenye umesema hapa. Nimekuuliza kama uko na mimi ama uko na yeye.
Okay, sasa wako hapo wote wawili.
Hebu sema.
Nimekuuliza kama uko na mimi ama uko na yeye.
Ama ukasema unampenda 80%, unampenda 20%. Sasa kwa hapa unataka kusema sio 20, ulisema ngapi?
Mimi sikusema 20 bwana. Wewe umesikia vibaya. Mimi nimesema sijasema 20.
Hebu rudia kenye umesema wewe.
Nimesemaje? Sikia.
Rudia kenye umesema wewe.
Nimesema.
Kwani una 20? Okay, umempenda so unampenda ama?
Wewe hata ungekuja hapa, ungekuja hapa for the first place, ungeenda huko.
Unampea 80 ama unampea 20? Hebu achana mimi.
Umesikia? Tumekuja kusolve our issue.
Achana na
Haungekuja hapa wewe.
Gani wewe?
Hebu niache, usinishikilie.
Kwani issue mpaka watu wa fight surely man. Si
Amekuja kufanya nini hapa shwali? Amekuja kufanya nini?
siku sofu huwa ni polepole watu nasikizana.
Kusolve nini?
Kwani si
Nimekuita, kwani ulikuwa kuja na yeye?
amenifuata mimi si nimekuja hapa nimekuwa peke yangu.
Tunaweza solve our issue kama yako na nienda naharibu vitu zetu kati yangu mimi na wewe.
Anaharibu.
Wewe, wewe,
Anaharibu aje?
Bro, wewe unajielewa?
Anaharibu aje?
wewe, hebu niache.
Wewe jamaa, watu wangu.
Anaharibu aje? Anaharibu aje? Mimi
Kate.
Kwani hujielewi kwanza ama?
naharibu.
Hebu niache, amekuja kufanya nini?
Unampenda ama unanipenda?
Bana, tuseti kitu clear.
Umekuja hapa for the first place kuje to solve our issue. Amekuja kufanya nini?
Hebu kwanza before mjibu, hebu sema unampenda ama unanipenda?
Unapenda kati yao
Juu kama unasema ako 8 mimi niko 20.
Unapenda nani kati yangu mimi na yeye?
Unajua tamaa ilimuua fisi wewe.
Jamaa naona tu anasonga upande huu.
Umekuja kufanya nini?
Haya, wacha nikuache.
Sasa wewe ndio umeniita, umeniambia nakuja tuelewane, tusolve issue.
Tuelewane, amekuja kufanya nini shwali?
Okay, kuna maswali amekuuliza.
Huyu.
Nimekuuliza maswali kidogo tu. Nataka tu nijibu, of which ukinijibu nitaenda.
Hebu rudia.
Sitashinda kufuatana na wewe.
Ah. Hebu uliza tena, uliza, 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 uliza.
Jamaa anakaa ametense mpaka anasema ati arudie. Hakuna kitu narudiwa bro.
Nimesahau by the way kweli.
Hebu jibu hizo maswali tunataka
Haujielewi.
Mimi yenye nimesikia ni hiyo wamedanganya nasema 20%.
kujua pia.
Mimi sijasema kitu kama 20%.
So hujadanganya.
Eh?
So unanipenda mimi ama
Na
Ama una
unampenda?
okay, wako wote hapa wawili. Kuna hapa Kate, si ndio?
Unanipenda mimi ama unampenda?
Yeah.
Na hapa kuna Shee.
Uh-huh.
Hapo kuna wewe na hapa kuna mimi HK.
Yeah. Mhm. Yeah.
Pale kuna director anaitwa Queen wa Honest Show.
Yeah. Come on.
So tuko hapa tuambizane ukweli. Unapenda Kate ama unapenda Shee?
Kati yangu mimi na yeye, unapenda nani?
Make it clear. Tujue nini tunafanya after here.
Unapenda nani? Nataka uniambie unapenda nani kati yangu ama mimi ama Kate?
Naongea haraka.
Haya.
Unani waste time. Kulikuwa na shughuli mingi za kufanya, nimekuita hapa kwanza umesha run for the first place.
Imagine
Kumuita, unamuita afanye nini shwali?
hii ngoja uko sure huku amko muongea naye kwamba umfuate ukuje ukujileta mwenyewe tu.
Afanye.
Hajaniambia, ametoka tu. Ametoka tu akiongea na simu, akatoka hivyo hivyo namuuliza unaenda wapi?
Kwanza hata uko sure unamfuata nyuma. Juu unajua bado utaleta watu demoni.
So bro, hii ndio tabia yako huwa unafanya, si ndio?
Hii ndo tabia yako, si ndio?
Si tabia. Sasa si hata unaona kwenye niko. Sasa hata si
Okay, sijaka hapa kwenye tuko ni place yenyewe siwezi sema tiketi alikuwa anajua huku. Either umemwambia ama mlitoka naye kwa nyumba akikufuata. Na yeye amesema alikufuata, fine. So ni kawaida yako ukitoka ukirudi unakuja na mtu mwingine ama?
si kawaida yangu. Eh, ni ile nimekuwa na huyu. Lakini sasa huyu mazee kuna venye.
So huyu umemwona yeye si kitu hapa. Na ni yeye amekuita hapa by the way kuuliza tu maswali kidogo umeshindwa kumjibu.
Sijasema kaa kwa yeye si kitu.
So unaniruka?
Ah, sijakuruka mimi.
Ati?
Sijamu ah.
Hebu niambie, hebu niambie unaniruka, si ndio?
Umechanganyikiwa ama?
Amesema hujamruka na mimi naona kama umemruka.
Unaniruka, si ndio? Na hebu acha kumshikilia mkono.
Ah we.
Hebu acha kumshikilia mkono.
Sasa mpaka upige.
Unaniruka, si ndio?
Eh?
Unaniruka, si ndio?
Kukuruka mtu anaruka mwingine aje.
Uko wapi?
Uko wapi kwani?
Hata kama hujielewi. Mimi najua uko normal.
Ehe.
Mpaka hata unatafuta support ndio ujue ni maneno itoki ama.
Sasa unajua si hata unaona kwenye niko.
Tuko hapa wewe mwenyewe umejiweka kwa hii shida yote.
Tuko hapa, si kila mtu ako hapa ama?
Na si unaona side yenye niko vile mmekuwa mkinikuza hivi.
Kwanza acha niwaambie. Mali tulikuwa tunaishi aliniambia ametapata nyumba juu tulikuwa na ka single room. Akaniambia aje babe, acha tuhamie one bedroom juu of which sasa saizi at least do inaingia. At least hata mali nikikaa hata ukikaa niko poa. Mali yenyewe hata kijana hayuko. Hayuko huko.
Mbona ulidanganya kwenye ulikuwa unaishi na sasa hizo unaishi wapi?
Hayuko huko.
Sasa ah, sasa siwezi sema kwa hapa.
Mnaishi wapi?
Kilimani.
Kilimani.
Pesa zangu ndo, hey, Jesus Christ.
Wow, guys.
Pesa zangu ndo unaishi nayo Kilimani. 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 Pesa zangu ndo unaishi nayo Kilimani.
Mimi siwezi kutetea bro.
Pesa zangu ndo unaishi nayo Kilimani. Pesa zangu ndo unaishi nayo Kilimani.
Mtetee mtu wako. Eh.
Hata huwezi mtetea jamani. Utauliwa
We busa
Yaani pesa yangu unaishi nayo Kilimani,
huku shwari jamani.
semi.
we mjinga wewe. Unaishi na pesa yangu Kilimani. Nyinyi ndio mnararua pesa yangu Kilimani. Mnararua pesa yangu Kilimani. Mniache wewe. Nini mnanishikilia?
Sasa director ulikuwa unatuleta tupige kama walikuwa wanataka tufanye aje?
Nini mnanishikilia? Yaani pesa zangu ndio mnaishi nayo Kilimani, si ndio?
Umejua ni zako kwanza.
Zangu kwani wanafanya kazi gani?
Sijamuuliza. Na mimi nafanya kazi.
Anafanya kazi gani? Unafanya kazi wapi?
Tulia kwanza
Unafanya kazi wapi wewe?
Ngoja ngoja msikie.
Nafanya kazi. Kwani nafanya
Unafanya kazi gani?
Kwani lazima ujue?
Ah.
Kwanza hata nimeinvestigate huyu dem anafanya kwa hoteli mali wanalipwa huko so 2.
Ah, si lazima ujue.
Mnafanya
Ah,
kwa hoteli?
kazi gani?
uko sure aje?
Kwa hoteli.
Si ndio?
Uko sure aje?
Sifanyi kwa hoteli.
We dem usinilete wewe, usinilete.
Nafanya mambo ya engineering.
Injinia umefanya wapi wewe?
He.
Ndo zangu ndo mmeshindi kukula, si ndio?
Do zako gani?
Yaani sasa huku tulikuwa tunakuja kupigwa.
Mwambie akuambie pesa zako mali ziko.
Unafanya kazi, si ndio?
Mimi siwezi kutetea bro,
Ngoja, tulikuwa tunakuja kupigwa.
Unafanya kazi, si ndio?
unajua.
Sasa wana tunapigwa huku mazee.
Unafanya kazi, si ndio?
Hata napigwa mbele ya mtu wangu shwari mazee. Yaani unafanya tupigwe tu bure.
Shit.
Sasa wewe unapigwa aje sasa? Wewe si ungejieleza tu. Unajua kuna uchungu.
Sasa yeye sijui akawaje hata nisikii jamani. Yaani mimi nimepigwa tu. Wewe ndio furaha yako unasikia kasirika. Na hata unaona amekasirika yuko hata hebu muone.
Oi. Kate, ulikuja kutafuta vita tu, mtu ungekaa nyumbani. Lazima tu ungemfuata.
Acha tusolve kitu ishe tu hapo.
Okay, so to solve. Shi, najua the pain you're going through. Nataka tuongee tu kidogo. Dakika moja tu tumalize hii kitu. Tujue kitu ya kufanya. So wewe unaona tufanya nini?
Mimi kenye nataka anipe pesa zangu. 2, anipe gari yangu. 3, land yenye nilinunua.
Land.
Yes.
Mr.
Yes.
Julius and Mrs. Kate. She anataka pesa ya kwanza, anataka gari, anataka shamba.
Pesa. Gari. Shamba.
Nikiwaangalia mmedunga.
Kudunga gani?
Guys, wameng'ara. Wewe angalia Kate hapa.
Niko na evidence vitu zote.
Kwanza hata hebu ngoja, nimesikia umesema gari.
Yeah. Ile gari nilikuja nayo airport ni gani?
Shamba.
Unakumbuka mkiwa airport ulisema umekuja na gari? Na yeye alikuja kuchukuliwa na sister yake na Uber. You can imagine.
Naweza zipata.
What do you have to say?
Kupata upate?
Naweza zipata.
Upate nini?
Na si ziko under jina ya huyu.
Cause niko na evidence venye nakutumianga do zote niko nazo.
Ziko na jina yake, sikatai.
Eh.
I need them.
But ni yeye ndo alizinunua. Na alinunua under.
Sasa utanunua aje utanunua aje na iko na jina yangu?
Unakuja unapata imewekwa.
Sasa amenunua aje?
Anang'ara na zizangu. Pesa ni ya nani?
So wewe ulinunua hizo na kutumia pesa gani?
Pesa.
Eh.
Wafanyangi kazi.
Pesa ni yake. Pesa ni yake sikatai, lakini sasa jina ni yangu.
Unaona juu hata tulikuwa tuna struggle na yeye, alikuwa anaendanga tu
Kwa hivyo ni ya nani hiyo pesa?
Unajua?
mjengo. Alikuwa anaenda mjengo which aliacha, amekaa kwa nyumba. Juu mimi niliona like, so if I'm there, mimi nikikuja we start our life. Aki nimechoka, ni sikujua nitaanzia wapi, unaona? Juu nilijua I've worked, nikikam I can relax for now, unaona? Sasa yeye ni mimi nikikuja, everything haiko. Kuniletea tu demu wake ndo ananiletea mbele yangu. Hiyo inafanywa aje?
Bro, hiyo ilikuwa.
Hata umesikia umesema aje?
Naweza zipata aje?
Nini?
Umletea demu wake. Kwa hivyo anajua aje? Mbona alikuwa anajua?
No, ulikuja naye airport bro.
Si wewe ndio ulikuja na yeye?
Unataka kuruka hii story.
Mimi
Mimi
Na si tayari ashanipea yeye.
nimekujulia wapi?
Sasa si unaona hata yeye hayuko kimya. Ah, hayuko karibu.
Mbona ulikuja naye for the first place?
Na kwani unamtaka kwanza?
Ulikuja nani?
Ah, simtaki.
Mhm.
Eh, si unajua nakupenda.
Unataka nani?
Eh?
Unataka nani na uko wapi na umesimama wapi? Because mimi right now tukimaliza hapa venye mimi nataka, I need my things back.
Eh. Yapi?
Nimechoka. Nimefanya kazi chafu just to make you look like this.
bro, unamsikia kweli ama inapita tu?
Nimesuffer just because of you. Umeenda umpanda tandege, umeenda Saudi Arabia, umeona kenye wasichana wanapitia. Ulikuwa una expect mimi nikuje nimewekwa kwa gunia, si ndio?
Ah, eh?
Thank God nimekuja kama niko alive. Thank God nimekuja kama niko alive.
Naomba utulie.
Nimeteseka.
Relax.
Nimeteseka tu juu kae tu hivi. For real.
Relax. Bro, unasikia hizi vitu zote. Unajua amekuita hapa ndo umuele.
Na land.
Lunch.
So amesema kuna ako na shamba.
Sasa amenunua na jina.
So kuna siku ngoja kwanza. Guys, kuna kitu nasikia hapo.
Ulizinu
Wewe hujui kama kuna shamba,
Na hiyo ya shamba sijui. Mimi najua ya gari na nyumba. Hiyo ya Eh.
gari na nyumba. Na unaishi Kilimani.
Yeah.
Best life. Guys, hata mimi siishi Kilimani. Wah, unacheka nini bro? Unafaa kuchapwa.
Mimi nakaa kucheka kweli. Hata unaona nimepigwa mimi kuna
mimi nataka vitu zangu hizo tu ndo venye inaweza nisaidia. Like nime struggle, I've worked so hard. Just nikuje Kenya cause nili left to change me, to change our life.
So nilijua nikikuja ndaka maisha mzuri, of which sitakuwa nimeanza from scratch venye tulikuwa, unaona. Sasa at least sasa nikikuja nilijua naweza kuwa somewhere for us.
Sasa nikuulize, wewe unaweza kuwa na mtu anakupiga, hebu ona vile nimepigwa huku man.
Juu ya hasira, juu ya hasira wewe, juu ya hasira.
Unajua bro, umepigwa kwa sababu ya kitu. Unajua kwenye unaenda huko ndio kona vizuri. Sasa endelea kuenda tu.
Ah, sasa mbona nataka nipigwe
Mimi sasa nataka upigwe. Mimi nilikuwa nataka tu justify venye utampatia vitu zake.
Unaweza pata vitu zangu, naweza pata vitu zangu.
Hivyo tu, hakuna kitu kingine by the way.
Mimi sina kitu yake mimi.
Hauna kitu yake yote na uko sure hauna kitu yake yote.
Kila mtu ako na kitu. Mimi sina kitu yake.
Shamba ni yako, gari, shamba yenyewe kwanza hata mwenye mnaita mnaishi pamoja by the way.
Unajua
Eh.
Kilimani uko kama kila mtu nyumba yake.
Mm.
Mko same room, same same everything.
Sema.
ah,
Hata mkakunywa chai moja leo asubuhi.
eh. Sasa hata nashangaa anasema vitu zake.
Nazipata aje?
Vitu zako gani?
Nimekuwa nikikutumia do ama sikuwa nakutumia do? Nijibu. Nimekuwa nikikutumia do ama sikuwa nakutumia do?
Eh, si umekuwa umetuma wewe mwenyewe, mimi sikuwa nakuitisha do.
Ni wewe sikuwa unaniitisha.
So alikuwa mwenyewe alikuwa anakaa na feel tu kutumia do.
Eh, alikuwa na feel tu atume.
Ni yeye ameniambia like huko huko, acha nitafute land nikwambie ni do ngapi.
Eh.
Akaniambia, nikamwambia okay, nipe 2 months na kutumia do. Nilituma do, akaniambia like mimi ndo nilimwambia like we need to have one car. Nikamwambia sawa. Unaona, sasa mimi nilijua nikikuja ni at least niko na mali niza anzia.
Na Bado unaanzia.
Yes. Sasa mimi kukuja, I'm just lonely. Venye tu nilitoka. Sasa hata mimi hata nikiambia mtu nimeenda huko kufanya kazi. 'Cause nime struggle.
Kwani umekuwa ukituma pesa yote yenye ulikuwa unafanya kazi?
What? Nilikuwa nakutumia ama sikuwa nakutumia?
Kwa hivyo uko na
Tuonyeshane message hapa, sikuwa nakutumia. Sikuwa nakutumia, sema tu mbele ya huyu. Sikuwa nakutumia na uonyeshane hizo message hata utoe simu yako.
Ulikuwa unatumiwa pesa ama ulikuwa unatumia?
Alikuwa anatuma.
Alafu na kitu umesema ulimtumia pesa 2 months ya kununua sijui ni shamba ama ni gari.
Ni mimi, yes, ni yeye.
Ulitoa wapi miezi 2 pesa ya kutosha kununua kitu kubwa?
Okay, nilimwambia anipe kitu kama 2 months. Unaona? Juu nilikuwa nimefanya fanya before hiyo 2 months.
Oh, okay.
Yes, it was a period of time. Nikamwambia okay, let me wait after 2 months then I'll send you the money. After nimefanya fanya. Sio ati nilienda then 2 months nikamtumia do, hapana.
Okay. Nakuelewa. Ni vile nilikuwa confused.
Hapana.
2 months.
2 months inalipwa haraka hivyo.
Hapana, sikulipwa haraka.
No, alikuwa akiwork, akisave.
I've been working. Then yeah, it was his idea.
Oh.
It was his idea akaniambia. Sasa mimi nikamwambia it's okay. Nikamtumia do. Hadi akanitumia picha, niko nazo. Niko na picha zenye alinitumia, sijui kama ziko real, sijui ziko fake.
Wow. Hapa ni kama kuna venye kuna songa lakini
Hujui tu kazi, ajui kenye wasichana wanapitia huku nje. Yaani unione hadi mimi nimerudi kama niko alive. Hujui nimeteseka aje.
Lakini sasa hata nikuulize surely. Sasa uone hata wewe ni mbigi kuniliko. Sasa hata uone niko na kama mama hapa.
Ukinikatia nikiwa shule, nilikuwa natoshana aje? Si nilikuwa natoshana hivi?
bro, kichwa chako inafanya.
Nilikuwa natoshana hivi. Nilikuwa natoshana hivi.
Guys, unajua anasema ati demu yake ni mbigi. Watu wangu, mimi nashindwa kuelewa. So ukaamua utafute kasmoli.
Sasa hata uone niko small.
Sizable.
Eh.
Na you can carry her na mkono yako moja.
Hivyo sasa, yani kila kitu hivyo.
Kuja kidogo kwa hiyo nataka tumalize.
Sasa mimi nataka tumalize pia mimi venye nimesema.
Director, kuja hii side.
Nataka tumalize hii issue iishe.
Before tumalize, nataka confirm kitu. Sister yako ako wapi amekuja airport?
Sistangu wako.
Tunaweza muita? Nataka tusaidie mahali hapa kidogo kufikiria.
Kwani hawezi fikiria peke yake?
Hawezi. Si hata wewe unahitaji mtu kufikiria.
Relax. Eh, so relax.
Umemleta fanye nini hapa?
Si umemleta hapa kusaidia kufikiria ama?
Amenifuata.
Amekufuata.
Eh.
Lakini
Na siku ya kwanza si ulikuja kufanya nini?
Na si pia mimi nataka kujua ukweli, nataka hii kitu iishe once.
ulikuja na yeye. Unataka hii kitu ishe, si ndio?
Eh.
So kama unataka iishe, itabidi ukubali kwanza kuachana na huyu jamaa. Are you willing?
Ai, zi.
So uweze achana na yeye?
Azi.
Sawa.
No problem.
Nataka ni wa set free.
Sister yako anaweza kuja.
Yes, sistangu anaweza patikana.
Tufanye hivi. We can relax for 2-3 hours. Atakuwa amefika?
Unless nimpigie simu.
Fanya hivi, mpigie simu, alafu akuje. Nataka to set things clear. Tuongee ya kuelewana ya watu wazima. Si ndio? Si you want to know the truth?
Eh.
Na unataka
Yeah.
The truth gani unataka kujua?
kuja pia ukweli.
Si tunataka kila kitu isetiwe free hapa.
But kitu moja
Set you free, mimi nilikuwa nataka ni wa set free anipe vitu zangu.
Eh. Aha.
Unaona? Juu I'm not willing to go back to Saudi Arabia kunipitia mateso yenye nimepitia.
Mhm.
I just need my things back. Unaona? To solve this issue. Nyinyi mkiamua kuenda muende.
Mi kuna pahali ushaitumia pesa zako?
Mimi kuna mahali tumejuana na wewe, we msichana, na usiniulize maswali. Kuna mahali tumejuana na wewe, kuna mahali tumeulizana na wewe pia. Usinishike, usinishike.
Mpaka upigane.
Unaniuliza aje? Mbona umekuja hapa at the first place?
Nitakuuliza ndio.
Umekuja hapa kufanya nini? Umekuja hapa kufanya nini? Umekuja hapa kufanya nini?
Si tuna solve maisha ama ni aje?
Relax.
Issue tunafaa to solve, lakini amekuja hapa, unaona? Mimi nawaambia nataka kuwa set free. I need my things back.
Na si hata wewe unataka kuita sister yako.
Pia unaita Sister yako.
Sister yangu nataka kumuita.
Na sasa si yuko hapa sasa, si bado wewe muite sister yako ama?
Awaita sister yako bana.
So guys,
Sister yangu anaweza kuja.
Na si sawa.
nadhani Tutatulia kidogo. Kila mtu atulize jazba, kila mtu amekasirika hapa, tunaelewa. Lakini mtu mwenye mimi kwa side yake kwanza ni huyu amekasirika ya ukweli.
Hao wanakasirika na wamekula pesa zangu.
Kate amekasirika pia, sijui ya ukweli ama ni ya uongo, lakini yake kinamsumbua ni jamaa anampenda 20% lakini ameruka story. So guys, coming back to you in a while. Like 2 hours or so, but doesn't matter, lakini nakuja. Call your sister. We want to confirm some things. So guys, make sure you subscribe to this HK Shows. Hapa ndipo unapata kila kitu ambayo unatafuta. By the way, na hii story yake lazima tufike mwisho. Don't worry guys, tutapata ukweli maliko. Huyu jamaa anakaa tu anaogopa ogopa hapa, lakini hata akipigwa anaambia demu yake, unaona nimepigwa. Guys, tupatane in the next video. Acha nitafute sister yake tujue what to do.